Na mimi ndo maana yake nimeomba mbele ya majirani.
Kaanza kunipiga na kunipiga nani na kunichoma moto kwa kukuta makaratasi, kunichoma, kuninyunyizia kwenye vichwa.
Kuchoma makaratasi na kumdondoshea ule utoto wa moto.
Wamesema kwa kweli huyu ana miaka 12 sasa, lakini sio mwizi. Tabia za udokozi hana kabisa. Tabia zake tu ni za kawaida za kunywa ambazo ni starehe za mtu binafsi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Murieti, kata ya Sokoni 1 jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la James Bruno. Kijana huyu ambaye ni mpiga picha ameshambuliwa na jirani yake kwa kile ambacho jirani huyo alikuwa anamtuhumu kwamba ameiba pipa lake. Kwa mujibu wa maelezo yake, amesema kwamba jana majira ya saa 10 huyo Silayo ambaye anamtuhumu kumuibia pipa alikuja hapa nyumbani kwake na kumchukua akiwa na wenzake na kumpeleka nyumbani kwake. Huko walianza kumpiga na kuchoma mifuko ya nailoni ambayo ilikuwa inadondosha maji maji yale, wakawa wanamdondoshea kwenye mwili wake, ambako kwa sasa Bwana James ana majeraha mbalimbali ya moto. Lakini leo majirani ambao wanaishi katika eneo hili wameeleza kwamba bwana huyo James wanamfahamu, yeye si mwizi, bali yeye anakunywaga tu pombe, lakini pombe hiyo haileti madhara kwao. Hata hivyo, tumezungumza na majirani wakilaani kitendo hicho, lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu akipiga marufuku watu kujichukulia sheria mkononi, hata kama mtu ametenda kosa, kwa sababu sheria zipo ambako mtu akitenda kosa anapaswa ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria na sio kumuumiza, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu.
Jina langu naitwa James Bruno. Kwa hiyo lililotokea kwa jana ni tatizo kama lilitokea, nimetoka kazini. Nilipotoka kazini nikawa kidogo nimepumzika kidogo kutokana na uchovu. Akatokea bwana mmoja anaitwa Silayo. Akasema amekamata watu nani pipa lake. Sawa. Alafu baada ya kukamata wale bwana wakamwambia ni mimi nimewauzia. Baada ya hapo wakaachana na yule bwana ambaye aliyemkamata na pipa, akaanza kunipiga mimi. Wakaanza kunipiga na kunipiga nani na kunichoma moto kwa kukuta makaratasi, kunichoma, kuninyunyizia kwenye vichwa. Akaanza akawa sasa analazimisha nikubali, na mimi nikakataa mpaka dakika ya mwisho. Nikasema bora muniue.
Baada ya kumuuliza pipa waliokamatwa sasa. Waliokamatwa wakadai kwamba waliuziwa na huyu kijana.